Ebana, mambo vipi mwanamichezo, kumekucha. Young Africans imetorosha beki mkongo na kumpa mkataba wa miaka 2. Ni rasmi sasa kwamba beki mkongomani Chadrack Boka ni mali ya Young Africans. Tanfootball imejiridhisha kwamba star huyo amesaini mkataba wa awali wa miaka 2 mjini Lubumbashi juzi. Kama hilo halitoshi, Young Africans imemtorosha kwa kumuondoa mchezaji huyo Lubumbashi na kumhamishia Kinshasa ili kumwepusha na rabsha za mashabiki wa Lupopo ambao wanahofu kwamba huenda wakamfanyia vimbwanga kama wakisikia taarifa za kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Huku Young Africans wakiwa na maandalizi ya kwenda kutengeneza kikosi bora kwa ajili ya msimu ujao, wameona isiwe tabu kumchukua Chadrack Boka mapema na kumpa mkataba wa awali ili waweze kupunguza vurugu ambazo zinaendelea kule nchini Kongo. Huyu ni beki ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye Young Africans tayari wameshamalizana naye baada ya msimu huu kutamatika, basi wao hawatakuwa tena na mazungumzo yoyote ya Joyce Lomalisa akiwa anamaliza mkataba wake hadi hivi sasa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya kikosi cha Miguel Gamondi wanaachwa kwenye msimu huu. Chadrack Boka ni beki bora sana. Ukifika pale Kongo utapata stori yake bora kabisa, kama alivyotua Joyce Lomalisa akiwa hana historia kubwa, akaitengeneza Tanzania, wakampa majina wenyewe, wakamwita waziri wa maji. Na sasa Chadrack Boka naye anakuja kutengeneza ufalme mpya ndani ya soka la Tanzania. Kumbuka kitu kimoja, Wakongomani wakifika Tanzania msimu wao wa kwanza huwa wanapambana kweli kweli ili kuweza kuteka mioyo ya mashabiki wa soka la Tanzania, na wameshafahamu Watanzania wengi ni wapenda soka, na Watanzania wengi wanapenda timu zao, na Watanzania wengi wanapenda mpira wa miguu. Kwa hiyo cha kwanza ni kutengeneza kiwango bora ambacho kinakuwa ni kivutio kwa mashabiki. Mwisho wa siku wanavuna pesa na kuendelea na maisha mengine, kama ambavyo mastaa kadhaa wamepita ndani ya soka la Tanzania. Young Africans wamevuta.